Tumerejea, hii ni ChillnaSky na hii ni ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Masoud Kipanya. Sasa tufahamu vizuri gari yenyewe ikoje, ile final product ndo ikoje? Yani material yake ndio yale ulikuwa unasema au ni vingine?
Ni bati la kawaida.
Ni bati ile. Okay.
Kama kawaida zile iliyo nilikuwa nakuelezea kuhusu bonnet ilikuwa ni safari ya kutafuta shape ya lile bonnet, lakini material ni bati, chuma cha kawaida ambacho tunakitumia ambacho kiko kinauzwa hapa hapa.
Oh, hey, okay.
Chassis tumetengeneza kwa kutumia vyuma hivyo hivyo ambavyo tunavinunua na kuvichoma tu vizuri. Ni pickup ndogo ambayo nadhani wadau wataiona, pickup ndogo ya kubebea mizigo.
Yeah.
Na sisi wakati ninaanza katika utafiti wangu nilisema sikutaka kushindana na brands hizi ambazo tayari ziko kubwa.
Yeah.
Umeona, nilisema mimi nataka nishindane na hizi zinazobeba mizigo hizi, kwa sababu ndiko ambapo target yangu hasa ilikuwa ni si kutengeneza gari kwa ajili ya maonyesho, ni market, tunatafuta soko ili mwisho wa siku watu waweze kunufaika. Kwa hiyo ni pickup ndogo yenye uwezo wa kubeba kilo 400, 500. Ni gari ambayo unaichaji kwa masaa 6, 6 na nusu, alafu mwendo wake inakwenda kilomita 60 mpaka 80. Spidi kati mpaka 50 mpaka 60. Sasa hizi ni details ambazo za gari hii ambayo tumeionyesha, lakini kuna kwenda kuwa na mabadiliko. Tunatarajia kutokuwa na mabadiliko kwenye hizi ambazo sasa tunaanza kuzitengeneza, kwa sababu katika hizi siku chache ambazo nimeshiriki mazungumzo na wadau mbalimbali ambao walikuwa wanakuja pale kwenye ilipokuwa imewekwa gari Mlimani City, unaona kabisa walikuwa na, yani, kwa sababu hiki ni kitu kipya, unajua Maanake mtu akiweka full tank yake inampeleka anajua mwenyewe, lakini hata akiweka ya 10,000 anajua ataenda wapi, hana haja ya kusubiri anaweka mafuta wapi.
Oh.
Kwa hiyo zimeibuka. Kwa hiyo kuna biashara nyingine zimeibuka ndani ya biashara hii ya gari, kwa of course biashara, lakini pia ambayo inaambatana na hoja ya msingi sana ya kuweza kujibiwa.
Oh.
Watu wanatamani kupata kilomita nyingi ikiwa iko fully charged.
Charged.
Kwa hiyo tunatamani inayokuja hizi tutakazoanza sasa kwa ajili ya wateja wetu ziwe ni kilomita angalau 150. 100, 150 ukichaji ikajaa.
Ukichaji kajaa kabisa.
Swala la kupunguza muda wa kuchaji bado teknolojia haijaruhusu, kwa sababu Tesla wao wana categories tatu. Ya kwanza ni ya masaa 20, unachaji masaa 20. Kategori ya pili unachaji masaa 6 kama haya ya kwetu. Kategori ya tatu unachaji chini ya saa nzima. Lakini wenyewe hawashauri sana hii njia ya tatu ya kuchaji ndani ya muda mfupi, kwa sababu wanasema inaharibu betri.
Okay.
Umeona? Kwa unakuta kwenye teknolojia ya gari za umeme tunajikuta tunakaa hapa kwenye masaa ya 6 mangapi. Sasa mimi nimepata wazo ambalo nadhani nilishawahi kuzungumza huko nyuma la battery swap. Battery swap ni pale ambapo kunakuwa kuna stations sehemu mbalimbali za nchi. Stations ambazo gari yako tutakavyoitengeneza ile gari sasa tutaiwekea mfumo ambao kutoa betri iwe ni rahisi. Na tayari nimeshaupata ule mchoro kwa sababu pale ambapo kwenye ile compartment ya betri tunaweka reli ambazo unaweza ukafungua huku pembeni ukavuta betri zote zikatoka. Umeona?
Zinakuwa ngapi?
Kwa mfano hii ina betri 5 zenye 12 12, manake watt 60.
Aha.
Umeona? Sasa zinatolewa. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mfumo ambao hatukuweka kwenye gari hii. Yaani gari hii ni kwamba betri ukitaka kuzitoa inabidi pale kwenye bodi unatoa kama kuna carpet alafu ufungue alafu betri ziko pale. Lakini tunataka pale zilipo pale iwezekane kuzitolea kwa chini. Yaani sio kuja kuzitoa unaweza unavuta kama unavyovuta draw.
Unavuta hivi. Ah. Okay.
Umeona? Unavuta zile betri zote zile zinatoka kwa mfumo wote kwa jinsi zilivyopangwa, kwa sababu betri za gari ya umeme Huwa ni mchanganyiko, ni mkusanyiko wa betri nyingi. Unaweza kukuta eneo lote likajaa betri hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunataka tutengeneze utaratibu ambao mtu anaweza akavuta, alafu zile betri wakachomoa waya, zikatolewa betri zote ndani ya dakika moja, zikawekwa betri nyingine, mtu anaondoka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi tunaita ndio kama refueling manake.
Mm.
Kurecharge kwake, yani husubiri, kwa mfano bado uko mchana una shughuli zako. Una haja ya kwenda kusubiri masaa 6 uchaji. Hiyo utachaji hivyo ikiwa uko nyumbani kwako.
Mhm.
Lakini tunataka ukiwa mtaani. Na sasa hivi hapa nimetoka, actually tulichelewa mimi appointment yetu tulikuwa mapema zaidi.
Yeah.
Lakini nilikuwa na mkutano na mmoja kati ya wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye business ya battery swap stations. Kwa hiyo ina maana gari ya Kipanya ndio
Oh.
inachochea biashara. Na hilo lilikuwa ni moja kati ya malengo yangu, kutengeneza value chain ambayo watu watabenefit, watafaidika kutokana na uwepo wa gari ya Kipanya. Kwa hiyo tunawaambia mtu, ukimsikia mtu anakwenda Bagamoyo usiseme sasa huku gari yako si itakufa, utachaji wapi?
Eh.
Wewe weka kituo. Yaani ni fursa ya kibiashara. Na of course na biashara kwetu, kwa sababu mwisho wa siku utakachopata kuna percent lazima iweze kurudi huku kwetu.
Mhm. Irudi kwenu. Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio michakato. Kwa hiyo ni gari, kwa hiyo hizi specifications ambazo nakupa ni za hii ambayo tumeizindua, ambayo na yenyewe unaweza kuitumia kabisa, kwa sababu mimi sisi tumewekea watu ambao anaweza akachukua mzigo Kariakoo akaupeleka Magomeni, akachukua sijui maboksi wapi akapeleka wapi.
Mhm.
Unaweza usimalize kilomita 80 kwa siku, kwa sababu Dar es Salaam ukitoka Kariakoo kwenda Mbagala huwezi kwenda mara tatu kwa foleni, siku imeshaisha.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tuna assume kwamba hata kama tungeweka hii bado wafanyabiashara ingewafaa, kwa sababu kilomita 80 bado ni nyingi mno.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na kitu ambacho watu wanawaza pia ni kwamba mshafikiria gharama zitakuwa zinauzwaje?
Yes, gharama nazipanga mimi mwenyewe kwa sababu ni mimi investment ambayo mimi nimeiweka.
Itarange wapi? Ehe. Na so far mpaka hapo ni wewe mwenyewe.
Mimi nimetumia nikipiga hesabu ya staff navyowalipa kwa siku, idadi yao, alafu ni mchana chakula unachokula, alafu unachukua hela unayolipa kila mwezi ya kulipa pango kwenye workshop, ukichukua tools sawa na mali ghafi unayoitumia kutengenezea gari.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani ukipiga mara, nilipopiga mara 21 inakuja milioni 75.
Mm. Okay. Uwekezaji ambao so far umewekwa.
Tumeweka imekuja 75 million.
Mm.
Sasa
Mm.
lakini kwa sababu hiyo ni prototype, kwa sababu hata tulipoanza kutengeneza hizi gari nyingine mbili haikutuchukua muda. Tumeanza Disemba mwishoni, yani tungetaka March, tulikuwa tuna uwezo wa kuzifanya tuzindue zote tatu.
Aha.
Umeona? Lakini hapa kidogo, hapa dakika za mwisho nazo kidogo mpunga ukawa, unajua Januari tena.
Mambo mengine pia yanaendelea.
Mambo mengine inabidi yaendelee. Sasa maisha lazima yaendelee vile vile.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukapata ushauri kwamba zindueni hiyo moja. Umeona? Kwa hiyo gharama sasa, gharama ya hii gari tunavyotaka iwe, mimi natamani icheze kwenye milioni 9-10.
Mm.
Bei ambayo sisi tunaamini ni affordable, inamudika kwa sababu ndio bei ya hivyo vidude hivyo vya miguu mitatu.
Aha. Yes.
Unajua hivi vidude vya mitatu ni hapo milioni 8, 9. Sasa na sisi tunataka tulete gari tunaingiza sokoni kwa bei hiyo hiyo, lakini kwetu advantage tutakayoipata ni kwamba mafundi tena wa injini hautohusiana nao kwa sababu hakuna injini. Petrol station bye bye.
Mm.
Yes.
Na so far najua kuna kwa mfano huwa amejitokeza mfanyabiashara ambaye anataka kuwekeza upande wa betri. Kuna mwingine anaweza kusema mimi nimevutiwa na idea hii, nataka niwe mwekezaji, nichukue share zangu pale tufanye kazi. Hiyo milango iko wazi pia.
Milango hiyo iko wazi.
Mm.
Unajua tangu tumezindua gari hata wiki hatujamaliza.
Mm.
Kwa hiyo bado kuna simu unazopokea, tunazungumza na watu. Kwa hiyo kuna possibilities ziko nyingi, unazisoma kwanza kwa sababu lazima ujui kwa nini ukae na huyu, kwa nini ukae na huyu, kwa nini usikae na huyu.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunausoma mchezo kwanza.
Yeah.
Yeah. Lakini ni milango iko, yani hiyo ni kitu ambacho ni moja kati ya njia za kuweza ku raise capital ili muweze kufanya. Kwa sababu mimi na target hapa ni kupata dola Angalau milioni 1.
Mm.
Unanielewa, unazungumzia bilioni kama 2 na kitu, kama bilioni 2.23.
Yes.
Umeona? Hiyo ndio ambayo itatuwezesha sisi kupata jengo la kuweka kiwanda chetu. Unazungumzia jengo la mita labda 20 kwa 50 au mita 30 kwa 60, ambapo ndani sasa ndio mnaweka hiyo production unit.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Okay. Na juzi nilipita Twitter nikaona kuna mtu mmoja akachukua hiyo picha ya gari lako KP Motors. Kwanza inaitwaje hiyo gari?
Gari inaitwa KP A72.
Inaitwa KP.
Kwa sababu make ni KP, model ni A72.
KP? Aha. Aha.
Kwa hiyo maana yake KP haitobadilika, lakini tukija tukitoa toleo jingine ile A72 itabadilika.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo gari ni KP tunasema.
Ah. KP models ndio zitakuwa zina change kutokana na uzalishaji. Akachukua picha za gari si kwa China akasema bwana Masoud hamna lolote, umeiga hapa bwana. Ukamwambia kama kunichukia kweli ndio hivi, kama nikuchukia tafadhali njoo DM nikuombe radhi. Hizo message kama hizo ukizipata sasa hivi zinakukatisha tamaa?
Hazinikatishi tamaa kwa sababu unajua mimi sijui yule bwana alikuwa hata anafikiria nini.
Mm.
Najua tunampa airtime ambayo ni jambo zuri pia mwenzetu yule, acha tumpe airtime.
Yeah. Aha.
Nilichokuwa naogopa ni kinachoniogopesha ni kupotosha.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mm.
Lakini mimi vitu kama vile huwa navipuuza mara nyingi. Lakini ukiona sasa huyu sio wa kupuuzwa huyu. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, wewe unaitazama hizi picha, hizi gari zinafanana?
Mm.
Hazifanani.
Kabisa.
Kwa sababu unless uniambie nimekosea mimi nimeiga pickup.
Mm.
Kwa sababu dunia nzima pickup ina mbele, cabin, nyuma. Inaweza ikawa ina pua au isiwe na pua, ikawa tu imekatika. Kama Suzuki Carry zimekatika mbele.
Mm.
Sawa? Toyota nyingine sijui zina pua mbele, kwa maana zina bonnet mbele. Kwa hiyo dunia nzima pickup iko mbele, kuna engine, kuna cabin, sawa, alafu kuna nyuma mzigo unavutwa.
Mm.
Sijawahi unless uniambie labda mimi ili nione kama nilitakiwa nitengeneze iwe body iko mbele alafu kichwa kiwe nyuma.
Mm. Ndio uwe unique.
Lakini sasa haiwezekani kwa sababu unajua kuna hizi design zilizowekwa ni kutokana na balance na vitu vingi sana.
Kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Yaani unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani kule mbele kule maana yake sasa sijui engine inakaa wapi, mizigo inakuwa iko mbele.
Mhm.
Lakini mimi kweli nimeiga kwa maana ya kwamba pickup zote ziko hivyo, mzigo unakaa nyuma, kibini iko hapa, uko mbele.
Mhm. Yeah. Sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo siku ndo na sasa kile taa tofauti, show tofauti.
Mhm.
Sasa wewe bwana una nini?
Tofauti kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mimi nimezizoea, unajua kuchora katuni kwa miaka 33.
Mm.
Unajua nimekutana na mishale mingi sana.
Ya sana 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 sana.
Umeelewa?
Sana.
Nimekutana na vitu vingi mno. Shakutana na matusi, kuuliwa, umeona? Vyote ni vitu ambavyo vya kawaida. Sema sasa mara moja moja, na vitu vingi huwa navipuuza na vipotezea.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo havini ndio raha ya maisha inakuwa.
Okay. Okay. Nimefurahi kusikia hivyo na of course tumempa airtime. Sasa lini zinaweza zikaanza kuingia sokoni na watu wakazinunua?
Kwa wingi.
Kwa wingi, mass production.
Wakati tunasubiri fuba, mkwanja mrefu ambao sisi tunaamini inshallah utakuja kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo mkubwa ambao unahusisha majengo na vifaa vya kuweza kutengeneza shape za panels mbalimbali za gari yetu.
Mm.
Kwa sasa hivi sisi tunaendelea na production ya gari kwa utaratibu huu huu ambao tumeufanya ukazaa gari hili.
Mm.
Umeona? Na hata oda ambazo tunazo tunazikamilisha kwa utaratibu huu. Na mimi najua kwa ma-artist walioko duniani, kwa watu wanaojua art wanajua kabisa kitu ambacho ni handmade gharama yake huwa inatakiwa kubwa sana.
Mm. Kweli.
Umeona? Yaani gharama yake ni kubwa kwa sababu kuna masaa yaliyoingia pale ni mengi, na ujuzi na kuumia na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya wateja tutawapa gari zao mapema sana.
Mm.
Mimi nina swali moja.
Unajua namna the way tunavyozungumza hivi na unajua nimezungumza na vyombo vingi sana ndani ya muda mfupi sana.
Kweli kabisa.
Sometimes watu mnavyonioji mkiwa serious mjue mnanitisha. Bwana, kumbe hii ni gari kabisa.
Hii ni gari kwa reaction unayoipata ni iko sincere kabisa, kwa sababu ulichokifanya sio kitu kidogo.
Okay.
Yeah. This is very serious.
No, serious, unajua
Umeniambia jana umefanya interview back to back karibu 6.
6.
Yes.
Nimefanya interview 6 jana.
Kwa
Sasa unajua mimi sikujua kama itakuwa hivi. Unajua, unaona kabisa namna ambavyo mamlaka mbalimbali zinawasiliana na wewe, yani watu wanaulizia, wanataka details.
Yeah. Watu wako serious kabisa. Yeah.
Sasa bwana, kumbe hii gari.
Hii gari kabisa.
Aisa.
Gari tena gari ya kazi. Kwa mtu ambaye anafanya biashara zake za ndizi, nini atoa wapi, ni gari itakaomfaa sana. And ndio maana watu wengi wanakupa support hii kwa sababu yes, yeah.
Na wanashangaa sana.
So hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Niliona kwamba binti yako Salha umemweka kuwa ndo assistant CEO.
Yes.
Okay, hiyo ni serious kabisa.
Yes, kwa sababu ingawa si utafuni muda wake wa shule, yuko form 3, ana miaka 13, lakini nimeanza kumwambukiza.
Bado anasoma, yuko form ngapi? Aha.
Tangu naanza anajua, unaelewa eh? Anajua kinachoendelea na sometimes kama hajaja kwa sababu ya ubizi wa shule, ukirudi anakwambia ehe, niambie how far have you gone today?
Yeah.
What is the progress? Umeona? Na kwa labda kuna video nimechukua namuonyesha kabisa kabisa kabisa, kiasi kwamba hivyo hata shule wao wanasoma, wanaanza nadhani mwezi wa 7 wanaanza kuchagua area za kumeja.
Aha. Okay. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo anakwenda kwenye business. Unajua wao, unajua mifumo yao ya shule za namna zao, yani hii O level watu wanaanza, wanafunzi wanatayarishwa kabisa kujua kwamba utasoma nini, utakuwa nani. Umeelewa? Kwa hiyo ni na yeye ndio mkubwa, kwa sababu aliyekuwa mkubwa ni Malcolm.
Ndio wa kwanza? Oh yeah, marehemu Malcolm.
Yeye anamfuatia Malcolm.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yeye ni CEO kabisa kabisa, kwa maana ya kwamba yani ni mtu ambaye anakuja anazifuatilia zile day to day activities.
Na hao watoto wengine wana react vipi? Wadogo.
Mmoja mdogo wake wa tatu, kwa sababu wao kwa mama yao yuko yeye, Salha na Farid na Leila. Sasa Leila mdogo ana kama miaka 6 hivi. Wakati tunarudi siku ile akasema Salha ni CEO, akifa yeye CEO atakuwa Farid, akifa Farid nakuwa mimi. Yeye kashawapeleka kwenda kwenye kuwaua. Kwa sababu anaamini ni swala la yani siwezi kuingia mpaka wewe utoke.
Okay.
Yes.
Okay. Naona pia wake zako. Masoud una wake wangapi sasa hivi?
Mimi na wake wengi sana.
Okay.
Si bwana, isili cha sehemu bwana.
Niliwaona walikuwa waliokupongeza wawili.
Wawili. Yes.
Okay. Wana support sana. Nataka nijue kusikia kutoka kwako. Support ikoje kwa mashemeji zangu?
Iko vizuri, of course wanazidiana, kila mmoja ana support kwa namna yake, lakini support iko vizuri. Kile kilichotokea pale by the way ilikuwa ni surprise kwangu.
Oh, waliandaliwa tu wewe hujui.
Mimi sikujua,
Okay. Yeah.
sikuwa najua walirekodiwa. Watu walikuwa wanataka kupata reaction zao zikoje kuhusu mimi kitu ambacho ninakifanya, umeona?
Umekifanya. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanaelezea support zao ni nzuri, kwa sababu unajua support ya mwanamke haijalishi anakuuliza au hakuuliza, lakini kitendo cha kuwa yuko nyumbani na watoto wako, yani maana yake ni kwamba anakwambia, yani unapata nafasi kwa sababu mimi nadili na hawa jamaa, umeelewa?
Kweli kabisa. Yeah.
Wewe ukirudi unapata utulivu home. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana. Yes.
Okay.